Ya raha. Sikiliza, nataka nyumbani kwako kukawe mahali pa raha. Mwambie jirani yako, kuanzia leo nyumbani kwangu kunaenda kuwa kao la raha. Haleluya, haleluya. Napenda Yesu, napenda. Haya, soma. Anasema sasa, nataka tuangalie pointi ya pili, utambue nguvu iliyo ndani yake. Kitu kingine ambacho unatakiwa kutambua ni nguvu ambayo iko ndani ya hiyo damu ya Yesu. Angalia kitabu cha Amos sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Amos 8 9 10, lakini tutasoma Mika 3:6. Amos 8 9 10, Mika 3:6. Changamka. Haipo hiyo Biblia ina. Amos 8 9 na 10.
Amosi 8.
9 na 10.
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana wa
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri,
nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana,
nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana, nami
nami nitazigeuza sikukuu zenu
nitazigeuza sikukuu zenu nyinyi wachawi kuwa maombolezo, na nyimbo
kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
zenu zote kuwa vilio.
Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya wana wa pekee, na mwisho yake kama siku ya uchungu.
Bwana asifiwe. Angalia kitu Mungu anachoenda kufanya. Anasema nyie mliimba nyimbo mkawa mnajisifu, tumewaweza, tumewaweza. Sasa hivi mzee, zitakuwa maombolezo. Bwana asifiwe. Zitakuwa nini?
Maombolezo.
Siku ya furaha kwao itakuwa siku ya nini?
Maombolezo.
Ya maombolezo. Na wao ambao walikuwa na kicheko wataanza kuwa na mioyo ya uchungu. Nyinyi ambao mlikuwa mnaishi maisha ya uchungu, anasema haya nimeyafanya kwa ajili ya wana wangu wa pekee, kwa ajili ya watoto wangu wa pekee. Aliyafanya haya kwa ajili ya wana wa Israeli, hata leo anafanya kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuachilia, hatufanyi mzaha, tunamaanisha na Mungu anaenda kufanya. Au kama uamini, angalia 5:14 hiyo Amosi 13:14, soma. Aya, soma 14:15. Isaya 5:14-15, soma ausikie anachosema. Maana yake ndio maana nakwambia rafiki yangu, usifanye mchezo na Mungu. Twende twende twende. Hizi Biblia hazina. Amos 5:14-15. Changamka basi jamani, wana wa Mungu. Muda wetu unakimbia na mimi yani hapa mzee gari limeshawaka.
Amosi 5:15.
14-15.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi.
Tafuteni mema wala sio mabaya, mkaishi.
Hivyo Bwana
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo.
Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Subiri haraka, sikiliza. Mungu anasema tutafute mema wala sio mabaya. Juzi niliwaambia, nikamwambia jamani, tujiepushe na mabaya yote. Twende tukapatane na watesi wetu, tukapatane na maadui zetu. Wangapi wamefanya? Ili tunapoenda kuachilia usije ukakutwa na wewe huko huko. Wangapi wamepatana na mama wakwe? Wengine wangapi wamepatana na waume zao? Wangapi wamepatana na majirani zao? Wangapi? Anasema tafuteni mema wala sio mabaya ili mkaishi. Na hivyo Bwana Mungu wenu atakuwa na ninyi kama mlivyo sema. Kama mlivyo Bwana Mungu wa majeshi, maana yake ataenda asimame tena kama Mungu wa kawaida, anasimama kama Mungu wa majeshi. Mwambie jirani yako Mungu wa majeshi. Haujawahi kumuona. Anaenda kusimama na sisi. Kwa hiyo yani hii ngoma sisi tunaagiza tu. Tunaagiza. Anasema yeye atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na sisi kama tulivyo. Asema nampenda Yesu.
Akisema anaenda kuwa, anaenda. Anaenda. Alafu utakiona, utaona. Kwa hiyo wao waache waringe kule, anasema itakuwa kipindi cha maombolezo. Waanze kujiandaa kufunga magunia kwenye viuno vyao, sio kanga tena. Sio kanga. Wafunge nini? Ni itakuwa ni siku ya uchungu na maombolezo kwao. Kwa hiyo sasa ngoma ya kuomboleza kwao imefika. Sasa hivi na sisi tunaombolezana. Kama sasa wengine ni wagonjwa nyumbani kwetu. Mungu tusaidie sisi tusiomboleze. Wow. Bwana asifiwe. Sasa namna ya kutumia. Tatu, namna ya kutumia. Mwambie jirani yako tunaingia sasa namna ya kutumia. Namna ya kutumia. Sikiliza. Ili uweze kukitumia kitu, daktari anakuambia au umeenda kununua dawa, anakupa formula ya kufanyaje? Formula ya kufanyaje? Formula ya kufanyaje? Sasa hivi tunaangalia formula ya kutumia. Angalia Ufunuo. Ili upate uweze kuwa na formula hiyo, angalia kwanza huo Ufunuo 11:6. Kwa nini tunaenda kugeuza sasa maji yawe damu? Mwambie jirani yako, kwa nini sasa tunaenda kuombea maji ili yawe nini? Mwambie jirani yako, kwa nini tunaenda? Sasa ndio formula yenyewe. Kutoka kwa Mungu mwe, kutoka kwa Mungu mwe, sio kwenye kichwa changu. Sitaki kutembea na cha kwangu, natembea na cha Mungu. Haya, soma. Soma. Hao watu wana amri. Sasa hivi sikiliza, tulikuwa hatuna amri, sasa hivi ndio tuna amri. Mwambie jirani yako amri tunayo. Mwambie amri tunayo ya kwenda kugeuza maji kuwa damu. Anasema kwanza wana amri ya kuzifunga nini? Mbingu, mvua isifanyeje? Isinyeshe kwa kadri ya siku za unabii wao. Tena
Na wana amri juu ya maji
na hao wana amri juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini?
kuyageuza kuwa damu
Kuyageuza kuwa, kuyageuza kuwa, kuyageuza kuwa
na kuipiga nchi kwa
na kupiga nchi kwa kila pigo kwa kadri watakavyo kwa siku za unabii. Bwana asifiwe. Yaani manake hatupangiwi, tunapotaka tunapiga, kadri tunapotaka tunapiga. Wachawi, mapepo, waganga, mizimu, adui, kwa yani sisi tunaamua, hatupangiwi. Tunapiga walivyoweka kwa siri, roho za mikosi, roho za balaa, za kukataliwa, za kutokufanikiwa, roho za umaskini, roho za ufukara, magonjwa, udhaifu. Anasema na kupiga. Sasa unapiga kilichoko kwenye nchi, maana yake hata huyu mtu ametoka kwenye nchi. Kwa hiyo chochote ambacho kiko kwenye nchi ambacho kinamdhuru lazima kipigwe kwa kadri tunavyotaka. Hatupangiwi, hatuna mpaka, hatuna kizuizi, tunapiga. Naona vitu vinateketea. Naona waliokuwa wamelala kitandani wanainuka. Hata kama una ndugu lako lilikuwa limelala, nenda ukalipea maji, linainuka. Nakwambia, si wengine wamezuiwa na maaskofu wao, si na maparoko wao. Wewe mpelekee. Sasa yeye anasubiria kuja kumpa ya mpako wa mwisho. Sisi tunaenda kumuinua. Wachawi walikuwa wanasubiria huyu sisi anaenda kuinuka. Kilichoko ndani yake kinapigwa, anainuka. Sikiliza, juzi kuna mtu alinipigia, anambia mtumishi, tayari huyu tuna muda wa dakika yote. Nikamwambia we huyo ni mzima. Huyo ni mzima. Una maji hapo, weka, shika. Nikamwambia kwenye simu, nikamwambia mpe. Akasema amekatazwa asile chochote wala asinywe chochote. Nikamwambia basi, mwambie akaoge. Changanya na maji yake akaoge. Si walitumia mlango wa operation ndio wa kummalizia. Akaoge.
Akaoga, ile ameoga, kesho yake anasema mtumishi, ile hali imeondoka. Nikamwambia haya, chukua kikombe cha nani, kifuniko cha hiyo chupa, usinywe mengi. Si daktari amekataza. Sisi tunaenda kwa akili, wao wanaenda kwa akili za kichawi, sisi tunaenda kwa akili za kimungu. Kunywa kifuniko kimoja, akagonga. Kesho yake mzee karuhusiwa. Karuhusiwa. Anasema wana amri. Mwambie jirani yako tuna amri. Mwambie tuna amri. Sikiliza, ukikaa ndani ya Yesu wala hakuna kinachokusumbua. Tena kwa ujasiri mkubwa. Anasema kwa kadri, ndio maana nakwambia namna ya kutumia. Sasa tunayo namna. Tunao halali wa kutumia. Au kama uamini, nenda ukaangalie Musa alipokwenda kwa Farao. Angalia sura ya 7 kitabu cha Kutoka 17, 19, soma 17, soma 19, alafu nenda 20. Alafu uone Musa alivyokuwa na nguvu. Maana yake alipopiga maji, samaki waliokuwa majini wakafa. Sasa utajiuliza kwa nini wafe? Kila kitu kilichokuwa juu ya nchi vikafa. Maji tu ameyageuza yakawa damu. Alafu nani anakunywa hayo maji? Farao, chawi Farao, kila akiangalia maji hivi anaona ni kinywa mzee nakufa. Soma 7:17 Kutoka.
17:12.
Ni 7:7, mlango wa 7 17, mlango wa 7 17 19 na 20, mistari mitatu. Soma.
Mstari wa 17.
Ndio.
Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi
Bwana asema hivi, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
ndimi Bwana.
Sikiliza, waambie katika jambo hili linalonitesa, linalonisumbua, watu mtaani kwangu na nyumbani kwangu watajua ya kwamba yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Anamwambia katika jambo hili nyewe mtajua ya kwamba mimi ni nani. Watu wote watajua ya kwamba mimi ni nani. Haya, twende. Nitakapo
Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo,
tazama, nitapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo.
fimbo hii, kwa fimbo hii niliyo
Kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu.
mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu.
Bwana asifiwe. Anasema tazama, nitapiga maji yote yaliyoko mtoni, lakini nitakapoyapiga, twende mstari wa 19. Anasema yatageuka kuwa damu. Mstari wa 19.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Ringo, twende.
mwambie Haruni, shika fimbo yako, aunyoshe mkono wako juu ya maji
Mwambie Haruni, shika fimbo yako, aunyoshe mkono wake juu ya nani?
ya Misri,
Mwambie jirani yako, leo naenda kuinua maji yangu na nitainua mbele za Bwana, yanaenda kugeuka damu. Nikiachilia huko kwao ni kilio, ni kilio na kusaga meno. Haya, alafu akasemaje? Twende.
juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao,
Juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, juu ya maziwa ya maji
na juu ya visima vyao vyote vya maji,
na juu ya visima vyao vyote vya maji. Mstari wa 20.
ili ageuke kuwa damu.
Ili ageuke kuwa damu, nako kutakuwa na damu juu ya nini?
Nako kutakuwa na damu ya nchi yote ya Misri.
Juu ya nchi yote ya nini? Aha, ni damu juu ya nchi yote ya nini? Ya Ugesa. Mwambie damu juu ya uso wote wa Ugesa.
Damu juu ya uso wote wa Ugesa.
Sikiliza, mnatoka wapi? Huku kuna watu wanatoka huku, tunaenda kuachilia. Kuna watu wanatoka huku, tunaenda kuachilia. Kuna watu wanatoka huku, kuna watu wanatoka huku. Kwa hiyo pande zote nne. Ha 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 ha. Yaani ardhi yote inaenda kugeuka nini?
Inaanza kukafanyaje? Kukung'uta, inaanza kupiga, inaanza kuharibu. Uchawi wao unaharibiwa, uganga wao unaharibiwa, mambo yao yanaharibiwa, magonjwa yao yanaharibiwa, umaskini wao unaharibiwa, ufukara wao unaharibiwa, ujinga wao unaharibiwa, kila kitu cha kwao, mafarakano yao yanaharibiwa. Anasema kutakuwako na damu katika nchi yote ya nini? Katika nchi yote ya nini? Maana yake ukienda huku Ugesa huku chini, Goma wanatoka. Ukienda huku wanatoka, ukienda huku wanatoka, ukienda, maana yake kona zote tunaikumbatia. Ukiachilia saa hii ikifika, yaani mnaenda wewe, ukifika achilia. Achilia kwenye ardhi yako, kwenye kiwanja chako, kwenye nyumba yako. Jirani naye ataachilia, yule kule ataachilia, yule kule ataachilia, yule kule ataachilia. Naona vifo vya hatari. Kuna watu wanatamani sasa waanze kukimbia nyumba zao. Na hata angetaka kukimbia, malaika mkamatia hapo hapo. Si amegoma kuleta huo uchawi. Kamatia hapo hapo. Na waganga wote kamatia. Yuko mmoja alikimbiaga mahali nilienda akakimbia. Nikamwambia hata huko alikoenda hata baki salama. Maadamu ametoka hapa na mimi nilikuwepo hapa. Bora angeleta. Sasa yeye kaondoka navyo hapa akakimbia nchi ya mbali. Huko na asirudi. Wakirudi warudishe na jeneza. Bwana asifiwe. Haya, maliza. Soma Samueli 4:8. Tunaenda kumaliza hapo alafu hivyo vingine tutamalizia kesho ili tupate sasa nguvu ya kwenda kuomba. Saa zetu zinakimbia sana. Samueli wa kwanza 4:18. Changamka. Nataka Mungu wetu sasa aanze kusifika. Mwambie jirani yako Mungu wetu sasa anaanza kupata chati. Mwambie Mungu wetu anaenda kupanda chati. Mwambie jirani yako Mungu wetu anaenda kupanda chati. Mwambie Mungu wetu anaenda kupanda chati sasa. Oh! Sikiliza, alikuwa anadharaulika. Sasa hivi wataanza kusema ni Mungu wa wale, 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 ni Mungu wa wale. Haleluya. Yaani waje waseme asie tunaomba utupeleke kwa hiyo Mungu wako. Waje waseme twende.
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu. Eli akaanguka.
Umeanza mstari wa ngapi? 18. Hivi ni wa 18 au wa 8? Soma wa 8 baba yangu, samahani. Soma wa 8.
Ole wetu.
Ole wetu.
Ni nani atakayetuokoa
Nani atakayetuokoa na mkono wa miungu Hawa walio hodari?
na mkono wa miungu hawa walio hodari?
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu wetu ni hodari. Sasa nataka waanze kusema hivi, jamani, tutaokokaje? Nani atakayetuokoa na mkono wa huyu Mungu aliye hodari? Bwana asifiwe.
Amina.
Hawa ni Wafilisti, hawa ni Wafilisti wanasemaje? Ni nani atakayetuokoa na mikono ya miungu ya hawa, hii mikono ya hii miungu iliyo hodari? Soma, malizia.
Hawa ndio miungu
Hawa ndio miungu
waliowapiga Wamisri mapigo ya kila namna.
waliowapiga Wamisri kwa mapigo wa kila namna jangwani. Bwana asifiwe. Mwambie tunaenda kuwakunguta. Mwambie tunaenda kuwakunguta kwa mapigo ya kila namna. Kwa radi piga, kwa mikuki piga, kwa mishale, kwa nyundo, kwa moto.
Ua. Mimi sipo.
Asema hawa ndio wale miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna kule Wanasema hivyo, yaani maanake wachawi ndio wanasema hivi, jamani, tulichelewa wapi? Si bora tungejisalimisha mapema. Bo, sasa nani atakayetuokoa? Akiamka mzee lipo hapo begani, akiamka limepiga kwenye tumbo la uzazi, akiamka limepiga kwenye mgongo, akiamka limepiga kwenye miguu, akiamka limepiga kichwani, akiamka limepiga kila mahali linapiga. Hajakaa sawa, mtoto wake amepigwa. Hajakaa sawa, mume wake naye kapigwa. Hajakaa sawa. Hey. Hey. Sasa anaweza kusema nani? Hebu nenda kwa mama fulani samehe. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ah, walituchezea, waambie sasa imekula kwao.
Imekula kwao.
Mwambie inakula kwao mazima.
Inakula kwao mazima.
Mazima.
Jino kwa jino hiyo.
Ah, achezaga anacheza na Wakristo kama wanacheza wachezea. Ai, walikuwa hawajui, sasa wanajua. Biblia inasema watajua ya kwamba mimi ndimi nani?
Bwana.
Bwana. Lakini akasema hawa Wafilisti wanapiga kelele, wanasema jamani, nani atakayetuokoa? Hawa jamaa tumesikia jinsi ambavyo huko Misri waliwachakaza wa Misri, hata walipokuja jangwani wakapigwa.